Matengenezo ya kurejesha miundombinu katika baadhi ya maeneo jijini humo yameanza mara moja katika maeneo yaliyoathirika na mvua zilizonyesha kwa muda wa siku 2 na kuleta madhara mbalimbali yakiwamo mafuriko yaliyosababisha vifo vya watu wanne na kuvunjika kwa madaraja ambako kuliathiri mawasiliano katika baadhi ya maeneo. Hayo yamebainika katika ziara ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi alipokwenda kujionea uharibifu huo, ambapo amewataka wananchi wanaoishi mabondeni kuhama kwa hiari pamoja na wale wanaohusika na kusafirisha mito kutimiza wajibu wao ili kuepuka maafa ya aina hiyo. Estabela Malisa ana taarifa zaidi.
Ni katika barabara ya Old Bagamoyo hapa jijini Dar es Salaam, daraja ambalo linajulikana maarufu kama la kwa Malecela hapa Kawe, ambalo limeleta maafa na kuweza kushindwa kupitisha magari katika upande wanaotoka mjini kuingia katika eneo la Kawe Mbezi na wale wanaotoka Mbezi kuingia mjini, ambapo jambo hilo limemfanya mkuu wa wilaya ya Kinondoni kufika hapa na kujionea hali halisi na kutoa kauli kuhusiana na swala zima.
Watu wanakaa kwenye mabonde, watu wanakaa wamejenga kwenye mito, wanasubiri mpaka serikali ipeleke vijiko kwenda kubomoa nyumba zao, na wanaposikia matangazo ya kubomoa bomoa ndio wanakuwa watu wa mwanzo kukimbilia mahakamani, ndio wamekuwa watu wa mwanzo kupiga kelele. Sasa sisi katika wilaya yetu ya Kinondoni tunawataka wajitathmini haraka na waondoke kwenye maeneo hatari wao wenyewe kwa hiari yao. Na mtendaji yoyote ambaye itathibitika kwamba wananchi katika mvua zinazoendelea kunyesha watapata madhara, watapata maafa na hawakuchukua hatua stahiki za kuwaambia wahame kwenye maeneo hayo hatari kwa kipindi hichi cha mvua, hawa tutawawajibisha na hatutokuwa na huruma.
Suala la uchafu katika mito nalo limeelezwa kuwa ndio sababu ya mafuriko na hivyo amewataka wahusika kusafisha.
Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuziagiza mamlaka zinazohusika, mkurugenzi wa manispaa na mamlaka ya barabara za vijijini na mjini TARURA ambayo ni mpya, waichukue changamoto hii na waifanyie kazi kwa haraka kusafisha mito ambayo haijasafishwa kwa muda mrefu.
Na mawasiliano kwa toka siku ya jana yamekatika kabisa, ikiwa na nyumba za jirani kupotea pamoja vile vile na wafanyabiashara wa hapa kushindwa kuendelea na shughuli zao.
Serikali wakichukulia vitu kama hivi huwa mara nyingi wanachukulia juu juu tu, watu wamevamia, wamefanya nini. Ukiangalia kwa mfano sisi nyumba nini, duka letu hilo hapo, hilo liko mita 88 kutoka kwenye daraja, lakini maji yame overflow yamekuja mpaka kuleta athari. Si kwa sababu wananchi wamevamia sehemu kama hizi, isipokuwa ni wao wameshindwa kusafisha.
Jitihada zimeshaanza kuchukuliwa katika barabara hii kwa ajili ya kurejesha hali yake ya kawaida, na TANESCO akiwa hapa kwa ajili ya kuinua nyaya ambazo zilikuwa zimeanguka baada ya mvua hiyo, na nyuma yangu TANROADS ikiwa tayari kabisa inachimba kurejesha daraja hilo katika hali yake ya uhakika ili kuleta mawasiliano. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Huko mkoani Pwani, shughuli za kijamii na za kiuchumi zimeendelea kama kawaida hii leo, tofauti na ilivyokuwa jana baada ya daraja la Kiluvya linalounganisha mikoa ya Pwani na Dar es Salaam kufunikwa na maji yaliyotokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Mariam Songoro kutoka mkoani humo ana taarifa zaidi.
Hapa nilipo nipo katikati ya barabara ya Morogoro. Barabara hii hutumika na magari mengi yanayoenda mkoani, lakini niko katikati ya daraja ambalo linagawa mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam. Hali ya jana ilikuwa ni mbaya sana, lakini hali ya leo iko shwari kama mnavyoweza kujionea. Yanaendelea na shughuli za kiuchumi kawaida.
Azam TV ilifika kwenye eneo hilo na kukuta foleni kubwa ya magari na umati wa watu wakiwa wamekwama hawana la kufanya. Nilifanya mahojiano na baadhi ya wasafiri na wananchi waliokuwa kwenye eneo hilo, walipaza sauti zao kwa kuiomba serikali.
Tunaomba serikali iangalie kuboresha madaraja, kuangalia madaraja jinsi yalivyo. TANROADS tunawaomba nao vile vile. Kuna watu wamepoteza vitu zao, wamepoteza mali zao, wamepoteza vitu vingi sana.
Kwa mfano mimi shughuli zangu wanafanyia Kibaha, ina maana kwamba hiyo mvua ingenikuta kule kwa muda kama huu ningeshindwa kurudi nyumbani.
Kwa mujibu wa kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Blasius Chatanda, amethibitisha kuokoa watu 8 jana na leo wameopoa miili ya watu wawili. Nikiripoti kutoka Kibaha mkoa wa Pwani, mimi ni Mariam Songoro wa Azam TV.